Mheshimiwa Naibu Spika, limeongelewa suala la vitalu hapa na ushauri mwingi umetolewa. Naomba niseme tumepokea ushauri huo wote, lakini niongeze kitu kidogo tu kwamba wizara hii imekuwa na desturi ya kubadilisha mawaziri kila baada ya miezi 18, na chanzo kikubwa cha mawaziri kubadilishwa ni mfumo wa zamani wa ugawaji wa vitalu ambao ulikuwa umegubikwa na wingu kubwa la sintofahamu na rushwa na upendeleo. Mfumo ule uliowekwa mpya wa kielektroniki umekuja kutibu matatizo hayo. Jambo lolote jipya haliwezi kuwa perfect ya 100%. Litakuwa na dosari hapa na pale. Tusichukue dosari hizo kubomoa mfumo huu mpya ambao una uwazi, una ushirikishwaji, unaleta wadau wapya kwenye sekta hii na unaondoa rushwa. Turekebishe matatizo hayo taratibu. Kwa mfumo huu ambao umeanza kutumika katika minada minne tumeweza kuuza vitalu 12. Lakini vitalu hivyo 12 ambavyo vimeuzwa vimetuletea fedha ambayo inatusaidia sasa kwenda kujenga madarasa, inatusaidia sasa kwenda kujenga mahospitali, inatusaidia sasa kwenda kujenga barabara. Lakini muhimu zaidi, tunasaidia kwenye ujirani mwema kati ya uhifadhi na wananchi. Lakini pia ni kweli performance ya vitalu imeshuka. Ilianza kushuka kabla ya mfumo huu haujaingia. Kilichosababisha kushuka kwanza ilikuwa ni katika nchi za wenzetu ambako watalii wengi ndio wanatoka, hasa Marekani, walianza kuweka zuio ili hizi trophies zisiende. Walivyozuia kutokana na harakati za wapigania haki za wanyama, ukajikuta kwamba soko la trophies kule Marekani likashuka. Likishuka na uwindaji nao unashuka. Bahati nzuri Marekani walifungua. Lakini baada ya Marekani kufungua hivi juzi, European Union nao wametoa azimio la kuzuia trophies zisiingie huko. Sasa si jambo letu sisi peke yetu, tumeungana na nchi nyingine zote za SADC, tunafanya mchakato ili kuondoa zuio hilo. Haya pamoja na ugonjwa wa COVID-19 ndio umechangia kwa kiasi kikubwa kushuka kwa utalii wa uwindaji. Tumeona serikali yetu imeanza kuchukua hatua stahiki kabisa na hatua madhubuti kupambana na ugonjwa huu wa COVID-19. Tunaamini tukavyoweza kuweka sawa swala la COVID-19 na kuondoa hili zuio la kutoka European Union na kuboresha mfumo huu wa uwindaji wa vitalu vya kielektroniki, tutaweza kupandisha tena performance ya uwindaji wa kitalii. Kwa muda huu mfupi, mimi na Mheshimiwa Naibu Waziri na watendaji wote wa wizara tumeshakutana na wawindaji na chama chao na vyama vyao mara tatu. Tuliitisha mkutano Morogoro, siku nzima tumeshinda nao asubuhi mpaka jioni. Tumeongea nao, tumepata maoni na maoni yao ni muhimu sana katika kuboresha utendaji wa wizara. Tunaomba tuhakikishie waheshimiwa wabunge, Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, kwamba hii kuliweka sawa kabisa na tutaboresha kuondoa sintofahamu yoyote ile.